Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Kwa pamoja tusemeni mara tatu, nifuatisheni. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ehe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tamam. Tumefanya dhikri hii kwa sababu tuko ndani ya masiku 10 haya matukufu. Inawezekana kuna mtu miongoni mwetu hajahitajisha leo kutwa nzima, na wakati tumesisitizwa tuiseme. Kwa hiyo ina fadhila. Mtu akisema mara tatu hii tu hivi ndani ya siku tatu Allah atampa alichokihitaji. Tunamwomba Allah atufungulie inshallah. Na kwa utukufu wa haya masiku 10 haya, tunamwomba Allah kituo chetu akihifadhi, akihifadhi na fitina zote za binadamu na majini. Tunaomba kupitia kituo hichi tusipate mitihani, vifo visivyotarajiwa, wizi wala ujambazi. Tunaomba kupitia kituo hichi, kwa sababu kinahusika na tiba, sisi wenyewe wote kila mmoja atibike maradhi yake. Tunamwomba Allah kila mwenye mahasadi aondokwe na mahasadi hayo kupitia kituo hichi. Lakini tunamwomba Allah mtu mmoja mmoja baada ya mwingine, sote atupe faida ya kituo hichi. Tushapata faida, lakini atuongezee na atudumishe. Na tunamwomba Allah kupitia kituo chetu hichi atuunganishe nyoyo zetu, tupendane baina yetu. Wadogo wawaheshimu wakubwa na wakubwa wahurumie wadogo. Lakini pia tunamwomba Allah kwa utukufu wake katika kituo chetu hichi, watu wote wajue shekhe anataka nini ili wamfanyie, na shekhe ajue shida yao nao wanataka nini ili wafanyie, kwa sababu kiongozi bora ni yule anayejua hali za watu wake wanataka nini, lakini pia na waliokuwa chini bora ni wale wanaojua kiongozi wao anataka nini ili wamtekelezee. Kila mmoja aking'ang'ana kurudisha haki ya mwenziwe, basi na ya kwake itapatikana, na ya kwake itapatikana. Lakini pia tunamwomba Allah kwa kushikamana na kituo hichi atutie peponi, na kupitia kituo hichi kihuishe dini za familia zetu, na kupitia kituo hichi tunamwomba Allah tushikamane, atufutie madhambi yetu yote. Baada ya kuyasema hayo, watu mlokuwepo nje kwenye online, tunaomba tutambulishe baadhi ya dawa ambazo zinahusishwa na kituo hichi. Baadhi, manake ni nyingi, baadhi. Tunamwomba Sheikh Abasi atuletee dawa ya ihtilam, takhlit au jaa na wasila tufahami. Dawa hizi nitazieleza kwa kifupi kabisa, ziweke tu hapa habibi. Dawa hii ya kwanza inaitwa Wasilatul Fahami, inasaidia sana kwa wale watoto wagumu kuelewa shuleni, lakini watu wazima matatizo ya kusahau sahau, lakini pia mwenda wazimu alokomaa mwenda wazimu wake au ule mwenda wazimu mchanga. Lakini pia inasaidia na ishu ya mifupa dawa hii. Dawa hii inaitwa Wasilatul Fahmi. Ikiwa una tatizo la kusahau sahau, maana hilo ni tatizo, basi tuone tukupatie dawa hii. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Ihtilam. Hii ni dawa kwa shauri ya watoto kukojoa kitandani, na mara nyingine ikatokea mpaka mtu mzima, watu wanajisaidia kitandani. Kwa hiyo ukiwa na mtoto ushamchapa sana, muache sasa, angalia na afya yake, angalia na afya. Mara nyingine ni matatizo, mtoto anaoteshwa na maibilisi kwamba yuko sehemu anajisaidia, kumbe anajisaidia kitandani. Kwa hiyo dawa ya Ihtilam itamsaidia. Lakini pia dawa nambari 3 inaitwa Takhlith au Jaa. Hii ni kwa ajili ya allergy za aina zote, mavumbi, mafua dakika moja, kula samaki unatuna, au kula nyama au baadhi ya vyakula. Kuna mwingine akila wali tu linavimba shavu moja na uso. Allergy ukiwa nayo, basi insha Allah tumia dawa hii, Allah atakupa shifa, kwa sababu mti wake unasaidia, mti wake unasaidia. Sheikh Bilali, zichukue hizi basi, zishamalizika. Baada ya hapo tunamwomba mwanangu Penina nipe hizi dawa, mwenye dawa ya Anjabat na Maulida na poda. Dawa hizi zinazoletwa ni ishu na kesi ya uzazi. Kila mmoja akae na dawa zake. Kwani waziacha mbali mama? Siziache mbali, tumechoka na saumu kali. Kina mama ambao mimba zinaporomoka au hazishiki kabisa, lehemu hamna, hana lehemu, mayai hayapevuki, uterus changa kidogo tu inafeli au hashiki zinaruka, basi mama atumie dawa inaitwa poda, lakini atumie dawa inaitwa Maulidatun kwa ajili ya hormone balance, lakini kwa ajili ya kuzalisha mayai na kurekebisha mfuko atumie dawa inaitwa Anjabat. Yule ambaye wana changamoto za uzazi kwa upande wa mama watumie dawa hizi. Upande wa baba B positive pia tunazo dawa zake. Tunamwomba dada yetu Fatuma na dawa ya bawasiri. Huyu si dada yetu, huyu mtoto wetu. Haya, hizi zichukuliwe. Dawa namba 3 ni dawa ya mgoro, hemorrhoid. Mtu mwenye matatizo ya bawasiri basi apake haya mafuta, ataacha kuchanika sehemu hizo na kutoka na damu. Lakini pia atumie na hii dawa, italainisha choo, itatibu vidonda vya tumbo, lakini itavuta ile nyama na itaunga ile mishipa. Dawa hii imesaidia wengi, na wewe tafadhali itumie dawa ya bawasiri. Tunamuomba mtu ambaye ana dawa ya sukari, tunaomba dawa za sukari kwa haraka haraka. Dawa hizi za sukari ziko mbili. Dawa hizi za sukari ni lile karoti pori. Kwa kweli dawa nzuri. Leo kuna mtu mmoja kaja kurudia hizi dawa, alichukua mara ya kwanza mbili, akaja akanambia, Sheikh, nimerudi yale maradhi ya sukari. Nikamwambia hayajapona. Akaambia hayajaisha, lakini mambo mengi ambayo yalikuwa yamenisonga, kulala ovyo, vidonda visivyopona, sijui kujisikia vibaya, kumeondoka. Sasa naomba unipe zile zile au uniongezee. Nikamwongezea dawa hii. Hizi dawa zote hizi ni dozi kamili ya sukari, zimeandikwa jinsi ya kutumia. Mtu yoyote mwenye changamoto ya sukari, huu mmea nimeutoa mbali jamanini, na nilikuonesheni kwa video. Tumeenda wapi kule Sheikh Nasoro? Kunaitwa wapi kule? Sunguvuni, maeneo ya huko mbele mbele Mkuranga huko ndio tumeenda kupata jilijiti hili hapa. Kwa hiyo alhamdulillah, inawasaidia sana watu sana sana sana. Kwa hiyo yalla, sukari pia tunayo na dawa za moyo pia tunazo. Naomba kalbun, fanya haraka kidogo mama yangu, msaidie. Pia vile vile mwenye changamoto, au ziweke zote hapo, marake watu wazione zote, zirudishe zote hapo, zirudishe zote hapo. Chapchapu basi wa baba au saumu kali, ziwekeni huko. Pia vile vile mtu mwenye tatizo, nipe hizi Sheikh. Mtu mwenye tatizo la moyo, mtu mwenye tatizo la moyo, mtu mwenye problem ya moyo, basi vile vile dawa za moyo tunazo. Presha yenye kupanda sana, lakini sio kupanda tu, moyo wenye tundu, moyo mkubwa na moyo wenye kuuma, dawa zake ndo hizo mnazoziona hizi dawa hizi. Moyo unaoenda mbio bwana, hii dawa hii zamani nilikuwa nikitibu, sikilizeni jamanini, hii dawa nilikuwa nikitibia zamani. Hii dawa imewekwa mmea wanauita mmea gani? Aliamza. Aliamza kwa kizungu wanaita nini? Wanaita aram au kitu gani? Kuna jina la kizungu ambalo amla. Ukiingia kwenye Google utaona amla ni tunda au ni mbegu ziko India.
Fadhili, umesikia? Amla ndo aliamza shekhe, hii dawa kwa moyo, mashallah, yani mashallah kweli kweli, kuna vitu tunachanganyia. Basi hii amla nikupeni siri yake. Allahu akbar, ni dawa ya korona hii shekhe. Hii dawa hii ya korona kabisa, COVID-19. Siku naanza kuitengeneza hii dawa, ile korona imetokea, maana hata huku kwetu imegusa. Mtu mmoja akapewa amla. Huyu bwana alionipa dawa hii anamuuliza vipi hali yako, ambia kaenda shamba. Mtu alikuwa hahemi, inatibu mapafu hatari. Sasa hii zamani kota, Ilala Kota, sawa, Ilala Kota, naogopa tu kutaja kwa kina nani, lakini wewe unapajua pale. Basi kuna mzee, hii ilikuwa ina jina jingine, hii nimeita mimi, hilo jina jingine tuliache. Basi dawa hii ilikuwa na jina jingine, yule mzee nikaenda kumpa hii dawa. Subhanallah, alikuja na hii chupa, wallahi alitupa dawa za hospitalini. Mama akaja ambia mume wangu anambia niongeze ile dawa. Kwa nini? Ambia ametumia muda mrefu dawa za hospitalini, hajapata nafasi nafuu, alivyotumia hii tu basi ile hali alikuwa mpaka amevimba wa leo wa kesho. Basi yule mzee akatamani anione, akalazimisha naomba nimuone ustadhi. Basi kuniona hana uwezo, ataka tu kuniona kwamba wewe bwana ndio umeniokoa, kama mnavyomuona yule mzee wetu Kikula yule. Si unaona yule mzee, alhamdulillah, Allah akanijalia nimemuokoa na umauti, au mnasemaje? Au mlikuwa hamuoni akija na tumbo lake kubwa nikampa dawa za figo, amepona hajapona? Basi yule mzee Kikula cha mtoto huyu alikuwa zaidi Sheikh. Yaani waleo wa kesho anahesabiwa, ana dozi kama zote. Sasa zile dawa anavyokunywa kwa wingi pia zinaenda kuumiza figo. Basi nilimpa hichi kichupa kimoja. Kaja hii baadaye nilipokuibadilisha ili stika ilikuwa na stika nyingine, ilikuwa shida kweli. Ndio maana nikaweka hichi kipicha cha moyo hivi, kwa sababu ya zamani ilikuwa na picha hii. Hawataki, asema nataka zile zile karatasi. Nikamwambia nimebadilisha mfumo mwingine. Sasa hapo kati nikatengeneza na hii, kwa sababu hii nilivyokuwa Kiwalani nilimtibia mtu, ilitibu mpaka figo, mpaka moyo. Basi hapa kati hii nikaisahau. Kila anayekuja na ishu ya moyo hii, kila anayekuja na ishu ya moyo hii, umenielewa vizuri? Hapa juzi mwenyewe nikawa napata tatizo la roho kwenda mbio, si nilikwambieni? Basi nikainywa hii nzuri, mashallah, ile tatizo lina nilivyokunywa hii limepungua mara mbili. Kwa hiyo kumbe hii imefanya fujo tu, lakini bado haijaipiku hii. Kwa hiyo zote nzuri kweli kweli, lakini hii bwana kweli old is gold, ni ya zamani lakini imetisha. Mimi nilikuwa najua nishaifunika kwa hii, lakini imetisha hii dawa. Kwa hiyo bwana, mtu mwenye matatizo ya moyo namwambia chukua zote hizi dawa, chukua amla hii, chukua na hizi zingine nilizoweka humo. Mpaka nimekaa sana hapo, imenikumbusha kila dawa ina matukio yake mengi kabisa. Dawa nyingine tumalize. Mwenye dawa anipe jamanini, lete mama. Dawa nyingine ambayo kama leo nimepewa taarifa, hizi ndo zimetibu watu wengi. Maradhi mabaya ukiyataja unaogopa, lakini ukiwa nayo usiogope wallahi. Maradhi ya kensa, maradhi ya saratani, kama hayajafika mbali sana, kwa uwezo wa Allah tunayawahi. Wanawake hawana idadi. Yaani wewe ukiona titi lako tu lina mabuje mabuje, usikae. Yaani usikae. Njoo haraka sana kwa Sheikh Othman Michael akupe dawa. Ukiona kichuchu hichi kishaanza kulikalika, usikae, utaondoka. Masidiria haya mnavyofunga muda mrefu yanakuathirini, matatizo makubwa. Saa nyingine mapempas yanatuumiza, masaratani yanakuja shingo ya kizazi. Wanawake wengi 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 kutokana na uvaaji wa baadhi ya nguo wanapata maradhi ya saratani. Yaani wewe ukishaona titi linauma mpaka huku mgongoni, ujue wewe mgeni wa kensa. Usijiliwaze. Maanake cha mwanzo mkishapata dude ile cha mwanzo unatanguliza machozi. Machozi yatakusaidia nini? Njoo upate dawa za haraka sana. Binti kutoka Yombo, unajua kuna ile kuliwazana, huna kensa bwana, usilie huna kensa. Haya ni maradhi na yapo. Sasa alivyokuja hapa binti yule analia, kichwa kile kimeisha. Kimeisha.
Kapewa dawa, sijui dawa gani bwana, kensa inauma. Mimi nilikuwa na anko wangu nilivyokuwa mdogo, nilisafiri naye, alikuwa na kensa ya ulimi. Allah amstiri huko aliko. Mimi nilikuwa mdogo, nimetoka naye Dar kwenda Tanga. Habari yake nzito. Basi zima harufu ya mdomo wake, basi zima. Kidogo tu anatapika usaha. Maradhi mabaya haya. Mungu atuepushie na kensa jamanini. Katika haya masiku 10 tuliomba hili, sio eh? Tunamwomba Allah pia wanaotizama hii video Mungu awaepushe na maradhi ya kansa. Wanateseka. Mama mmoja hajakubali, anang'ang'ania ataka kumvulia nguo Sheikh Othman. Mama mmoja Kiwalani ana saratani, kensa ya shingo ya kizazi. Farji yake yote imeoza, usaha tu, mapande tu yanadondoka. Anakuja ambia Sheikh Othman, mimi nakufa, nakufa Sheikh Othman, njoo mwanangu nikuoneshe. Nikamwambia mama, nshaki na wewe unamwapa, njoo uone. Umeona eh? Alikuja na mkwewe alomuolea binti yake. Nikamwambia mama, mbele ya mkwewe usivue, mimi najua dawa itakayokusaidia. Sasa kesho njoo nikupatie dawa. Ilikuwa sikuiandaa dawa, kwani kesho ilifika. Inna lillahi. Naambia mgonjwa wako kafariki usiku ule ule, maskini. Alikuwa ameona umauti wake mama yule. Sasa binti huyu akapewa dawa, sijui dawa gani, akapaka kwenye kile kichwa, waye kidogo aondoke akhera. Alilia ili muuma, kesho kuamka pamelika pote. Fanya mchezo na kensa we. Alafu watu wanakaa wanaumiza vichwa, tunatafuta dawa, tunagugu kwenye mitandao, tunasoma kwa mashehe. Alafu mtu ana comment ujinga ujinga tu. Shachanganya changanya majani ya hivi eti ni dawa ya kensa. Hebu fanya na wewe uone. Watu wanaondoka bwana. Mtu akishaumwa muombe Mungu yasikufike, yakikufika unaenda mpaka kwa washirikina na ndevu zako. Wanachanganikiwa. Unajua maumivu yake. Wewe tumbo la kawaida tu likuume, habari yake nzito. Vipi saratani? Titi hili likuume saa hizi, mbona kwa mganga unaenda? Kwa hiyo tuacheni tukiwatengenezea watu dawa zitakazowasaidia. Midam serikali yetu imetupa vibali vya kufanya hivyo. Midam serikali imetunga mkono, imeona hali mbaya. Mimi ninalo grupu kwenye simu yangu, sijui hata simu yangu. Ninalo grupu la tiba. Sio la tiba za kienyeji, la tiba la serikalini. Tumeundiwa grupu humu. Huyu hapa Sheikh Marcela. Huyu hapa Marcela. Kaenda kwenye kikao cha kiserikali, kaniwakilisha. Alipofika kwenye kikao serikali yetu pendwa, akaniwakilisha mimi. Walipofika serikali kujali mchango wa sisi watu wa local medicine, tiba za kienyeji. Kwanza wamepigwa nini, msosi wa mchana au supu? Umeona? Chai nzito, msosi wa mchana mzito, mpaka nikasema singeenda mwenyewe ningejua. Na posho. Huyu hapa kanambia serikali inataka nini? Namba yako ya akaunti ya benki. Ya nini tena? Huu usumbufu wa kuacha tu shughuli zenu kuja kusikiliza ishu tunatibuaje maradhi ya kifua kikuu, mpewe elimu yake mtakavyowapokea watu. Umeelewa vizuri? Kuna idara ilitoka, nafikiri ni Muhimbili, walikuja wakanambia tunafanyaje ili tukupe vipimo vya awali vya watu walioathirika na ya maradhi ya kisasa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiumwa hawaendi hospitalini, lakini wataenda kwa mchungaji, ndo imani yake, wataenda kwa shekhe, ndo imani yake. Sasa serikali inataka wote hawa iwatibu. Sasa ule mkono mrefu wa serikali unapenya kila sehemu. Kwa hiyo tunajishughulisha. Tumeelewana vizuri eh? Kazi iendelee. Alafu hii si ndio kheri? Au na sisi tuache tuanze kutukana tukanana huko kwenye mitandao, ndio mtafurahia kitu hicho? Kwa hiyo sasa habari ndio hizo. Na hao wanaoropoka ropoka na kutuvunja moyo, Mwenyezi Mungu atawapa la kuwapa. Masiku 10 haya atawapa la kuwapa. Allah waongoze. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi ya saratani aje aone hizi dawa hizi za kiasili, inshallah atapata nafuu. Sawa eh? Atapata nafuu. Na maradhi tusoyaweza tunaambia watu hospitalini. Hauwezi ukaja hapa unahitajika amalia, unahitajika operation afu nikakuweka hapa. Mimi nitaweza nikakuzalisha, sio mkunga mimi. Sawa eh? Hey. Lakini tunayoyaweza tunapambana nayo. Tumeelewana vizuri eh?
Haya, mwingine mwenye dawa hajanipa nani? Dawa za uvimbe. Tatizo jingine, dawa za uvimbe. Dawa za uvimbe katika kizazi, dawa za uvimbe nazo tunazo. Hizi dawa hizi Muliat Sahali na Atikun na Mamluatun, hizi dawa hizi za uvimbe hizi, mwenye uvimbe wa kizazi zinasaidia kweli dawa hizi, na Allah anaweza akupata ufiki usifanyiwe operesheni. Kwa hiyo mimi nitakushauri kama unao uvimbe, kabla ya operesheni anza kuomba Mungu, kwa sababu hii ni njia ndogo. Ukipona itakuwa bora kuliko kwenda kupasuliwa pasuliwa. Unajua mambo ya operesheni mawingu yakija inauma, haui sawa tena. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo pia dawa za uvimbe wa kizazi tunazo. Mwingine ambaye hajanipatia dawa jamanini. Dawa zingine muhimu, uchafu wa mkojo huu unatesa, UTI janga hili, pamoja na maradhi mengine kama ya CD4, kupandisha CD4. Majumua la Amradh ni dawa nzuri ambayo kivumba sidume na jani la mgomba pamoja na tahlil ikiwa imechanganywa na mkundekunde, kwa sababu ni kiboko ya maradhi ya mkojo, lakini pia na matatizo ya kaswende. Hizi dawa naziamini mi binafsi, familia yangu au vijana wangu akiwa na shida nampatia, na hata hao wanaziamini. Mtu akiwa na shida, shekhe, naomba nisaidie dawa, nampa na mambo yanakuwa sawa, na mambo yanakuwa sawa. Na tukimpata mtu ambaye hakutumia dawa katika zawia yetu, labda mgeni mgeni, lakini mzee wetu Sheikh Bakari akiwa ana shida tunampatia dawa, kwa sababu dawa zetu si za utapeli. Zingekuwa za utapeli ningesema bwana katafute dawa sehemu nyingine bwana, hizi zuga, si tunaishi kwa madawa haya. Sawa, haya madawa yanatusaidia kwa njia nyingi sana. Na yule anayeuliza kazi zetu ni zipi, hizi pia ni sehemu ya kazi zetu eh? Hizi pia ni sehemu za kazi zetu, na hata hapa tupo katika kazi, tupo kazini hapa vile vile kuwaarifisha watu biashara hii ya kheri hii, sawa eh? Biashara hii ya kheri ambayo pia tumeikatia vibali vile vile. Mwingine ambaye hakunipa dawa, tumalize. Dawa zingine, unene, mavitambi yasiokuwa na mpango, mtu akiwa na uzito na unene, hizi dawa moja inaitwa Adakun, tumeiwekea shimali ndani yake, na hizi zingine zina sanamaki. Sanamaki imezungumzwa sana tiba yake, lakini pia jitibieni na vyeusi viwili ndani yake kuna dawa inaitwa Hububia, sawa eh? Hizi dawa hizi zitaondosha mafuta na kutoa sumu mwilini insha Allah. Zile sumu zikishaisha, basi hata pia maradhi yanapungua katika mwili. Na uzito mkubwa ni hatari, kwa sababu kuna stroke. Uzito mkubwa ni hatari kwa sababu unaweza ukapunguza unene pia kwa njia ya diet au mazoezi, lakini diet nyingine unakonda sasa, unakonda, na ukikonda ule uzuri pia unakutoka. Kama ulikuwa na matango tango yalikuwa yamejificha, ndo yanajidhihirisha, yani kama mgonjwa. Umeona bana eh? Sijamgusa mtu, sijamgusa mtu tafadhali. Tumeelewana vizuri eh? Sasa wewe unafanya diet vile vitamins hauli, unakula vitu vya ugwadu ugwadu, umekuwa mchawi we. Watu wanakula nyama, uli nyama. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe utaka kupungua, lakini hizi mbaikia zinatoka. Vipi diet? Roho inakuuma tumake vitu vinanukia kama humo mapilau kila. Umeona? Wengi wanaishia njiani, nishashindwa, ngoja tu nionje kamoja sili tena kesho. Umeona eh? Hey. Kwa hiyo sasa ukiwa unatumia hizi dawa unaendelea na uroho wako, lakini mambo kama kawaida. Mbona kuna rafiki yetu mmoja ashiakumsi matusi, ana tumbo hilo mpaka faragha zake hazioni. Angalia tumbo lilivyokuwa kama mlima Kilimanjaro. Kuna binti mmoja, wacha nikuulize Farida, kuna binti mmoja na muhifadhi jina lake, alikuwa akija hapa namfanyia ruqya, mamake yuko Omani, sawa, alikuwa mnene. Siku mimi nikawa nimemsahau kakonda, alikuwa kumbe kila saa anatumia hii dawa ya ububia. Unamkumbuka yule binti? Anaishi wapi unajua? Ilikuwa Tabata. Wallahi alikuwa mnene, hakuchukua zote, hii tu. Basi mimi nilikuwa kila akija kuniambia nipe, mama ameambia atakurushia hela, nikasema huyu naye wa wapi? Sasa mamako mimi namjua wapi? Mimi si fulani. Wallahi wa billahi wa tallahi niko ndani ya saumu. Nikamwambia ha, Umefanya nini? Mbona umekonda hivi? Ambia sinatumia ile dawa yako nitaka nipungue. Nikamwambia bwana ndio umepungua hivi. Baada ya pale nikaja nikaitolea saluti. Alafu nikamshukuru Allah nikasema haya hii tujenge tumia na hizi sasa. Kawa safi kabisa. Na hapo hapo Sheikh Othman alitoa dawa nyingine. Maana watu wanakimbia unene, kuna wengine wanakimbia kukonda, kuna watu wanakonda kivaa baibui kama mti tu umesimama. Hamjawahi kuona hao? Mimi Kariakoo nusu nikimbie, nilishawahi kumuona dada mmoja ya Kiarabu, tukawa tunaoneshana yule ni mtu au paja limesimama mwembamba. Tumeelewana? Na mtu saa nyingine anataka mke wake awe na nyama nyama kidogo. Kwa hiyo pia dawa hizo za upande wa pili tunazo. Ambaye hajanipa dawa mwingine, tumalize. Dawa za mwisho yake, la haula. Dawa zingine kwa ajili ya ngiri maji mshipa aka busha, majra damu ikichanganya na dhofu jinsia, matatizo ya busha ile nayo shughuli ile. Sawa iko wapi tena? Lete hapo mama. Sawa. Ngiri maji kina baba wengine wanasema inaletwa na mbu, marale na nini, alimradi imekimbia hiyo dawa. Hizi dawa mbili hizi si kameramani unatuonea Majra pamoja na dhoful jinsia, na hii inatibu pia na malaria. Mtu akizipata mbili hizi basi piga picha kwenye nanili yako kwamba naomba hizi kwa ajili ya busha, utakaa sawa inshallah. Na dalili ya busha ni ile kila saa unakojoa mkojo haumaliziki, kila saa unaenda kukojoa. Dawa zingine hizi hapa mbili kwa ajili ya matatizo ya chest, kifua, sawa, pneumonia. Dawa hizi hapa, hizi mbili hizi. Dawa zingine za mwisho zipi? Ehe, hizi baba lao, yale mambo yetu ya usiku, majini, mahasadi na manini, tumia dawa hizi inshallah. Ukitumia dawa hizi Allah yatika alafia wasalama, utapata siha njema. Hizi dawa hizi za mashaitani, lakini pia tunasomea, tunafanya pia na visomo vile vya ruqya insha Allah. Kwa hiyo tumia dawa zetu hizi insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uzima na afya. Kuna dawa nyingine imebaki? Hakuna eh? Basi insha Allah nafikiri kwa leo tutakomea hapa. Pokeeni nasaha zetu hizo kwa wema, lakini pia jitibieni maradhi yenu, lakini pia yale tuliyoyasema bado yanaendelea. Insha Allah hivi sasa tutaanza safari kama tulivyotaja Kenya, tumeshtua na kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi sana, na insha Allahu kheri, leo kesho lini mara mtatusikia pia tutakuja kwenda huko. Safari bado hazijaisha, zipo, tunaendelea kujizatiti na kujiandaa kama mnavyoona wenyewe. Kesho kutwa ni sikukuu, wacheni kwanza tule sikukuu kwetu. Tukishakula sikukuu, baada ya sikukuu nitakuwa na safari ya Singida kwa masiku kadhaa, alafu nikirudi nitakwenda pia Mombasa insha Allah. Sasa Mombasa nitakavyokwenda nitaangalia kwamba nitaenda mimi kwanza au nitaenda na msafara. Tutauliza wenyeji wa Mombasa hivi sasa kunaendaje, kuna utulivu wa amani ya kutosha. Lakini baada ya amani, Sheikh Abubakar ni mtu wa Mombasa, atatuambia kipindi hichi na mwezi huu uchumi unaruhusu, ili tukifika kule ndugu zetu wa Kenya tukiwapelekea dawa zetu wasilie wao wanaweza kununua. Unajua wengine sisi tumeumbwa na haya, huwezi kumnyima mtu dawa na anaumwa. Na sisi tumetoka mbali, takiwa wazinunue ili waturudishie nauli kidogo na sisi tupate faida kidogo, tupate kuishi. Kwa hiyo sisi tupo kama mshale. Ama safari hii wallahi inshallah tutasafiri sana, si hapa peke yake, sehemu mbalimbali tutakwenda. Kwanza sisi wenyewe tunawashwa na safari, au mnasemaje? Sisi ni watu wa masafa, lakini safari hii sijui kwa nini Marekani napatamani kila saa. Tutaenda inshallah. Tutaenda. Tupunguze jeuri kidogo mpaka tufuatwe sisi, tutaenda. Ila nikiamua mguu wa kusafiri ndo safari kweli kweli, kama uhai upo. Shika namba hizi.
Kwa ajili ya kuja kusomewa, kwa ajili ya kuja kuzinguliwa, kwa ajili ya kuhitaji dawa, shika hizi hapa. Lakini pia shika na hizi pia, lakini pia na hizi vile vile, lakini pia na hizi. Baada ya kuyasema hayo, sisi tupo Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Mivinjeni, na tunakuambia wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.